Right, hujambo na karibu. Bila shaka ni ndani ya Kenado Media na karibu kwa taarifa za sasa. Msanii Kevin Bahati ama pia ukipenda mumewe Diana Marua, muda ambao umepita tu kidogo, wamekuwa katika sherehe za kulaunch the Bahatis ama ukipenda Bahati Empire Launch ambapo baadhi ya wageni maarufu ama walioshuhudia ama walioalikwa maarufu ni akiwemo naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Sasa ngoja nikuletea habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililo hapa. Sasa twenzetu. Ifahamike kuwa familia ya Bahati ama ukipenda msanii Kevin Bahati ilichaguliwa kupitia mtandao wa Netflix kama baadhi ya familia ambayo itakuwa inapeperushwa pale katika mtandao wa Netflix. Sasa ni Bahati tu ni mmoja wa wachache kutoka hapa Afrika Mashariki ambao watakuwa wanapeperusha vipindi vyao kupitia mtandao huu wa Netflix. Sasa Bahati akifanya launch ya The Bahati Empire, kulikuweko na wageni wengi, kulikuweko na wazalishaji maudhui ama ukipenda content creators wengi, kulikuweko pia na wasanii ambapo walialikwa, lakini kilicho labda wacha wengi vinywa wazi ni namna sherehe hizi pia zilihudhuriwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua. Hata Bahati mwenyewe alikiri kusema kwamba hakuamini kwamba Rigathi Gachagua amekuwa miongoni mwa wageni waliokuwa pale licha ya kupata mwaliko wa muda mfupi. Sasa wakati Bahati alimpokeza ama alimwalika naibu wa rais kuongea, alizidi tu kuwapa ushauri wasanii, akamwambia kwamba wazidi kusaidiana, wazidi kufanya kazi kwa umoja na pia wazidi kufanya maendeleo, wasije tu kuwa na jina kubwa, lakini ukipata labda mambo kwa ground unapata kwamba haitakuwa vyema msanii ana jina kubwa ilhali hamna maendeleo anayoifanya. Pia naibu wa rais aliwasihi kuinua wenzao wale ambao huenda labda waliwasaidia kwa njia moja ama nyingine. Naibu wa rais aliwaomba wasanii na hawa content creators kuwakumbuka wale ambao walisaidia katika mafanikio yao, huku akipeana mfano na Bahati Kevin ambaye sasa ana watoto ambao pia anazidi kuwasaidia. Ni mwisho wa taarifa hizi, lakini tunazidi kuzifuatilia. Cha muhimu ni wewe tu kuendelea kusubscribe, kucomment, kulike na pia kushare kwa watu wengi zaidi. Tutakuwa tunakuja na habari zingine zinapotu chipuka.